Kwa jina naitwa Simon Sangale ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Leo hii nimehuzunishwa sana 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 na matamshi ya sekretari wa chama cha ile Wilbaro Nyekundu ya Jubilee. Mambo ambayo siku ya leo yameweza kuweza kutamkwa na huyu ambaye anajiita Jeremiah Kioni ni matamshi mabaya sana. When you see a dog barking, a dog barking, usistahili kuangalia mbali sana. Unatafuta huko nyuma, unajua mwenye huyu mbwa ni nini. Uhuru Kenyatta, ningependa kukuambia hivi. Tulikupatia heshima mpaka mwaka wa 2022 na tukaweza kukupatia nafasi uende retire kama former president. Lakini sasa hiyo heshima umeanza kuikosea heshima. Tafadhali Uhuru Kenyatta, tunakuambia hivi. Rigathi Gachagua ndio mlango wa kuingia katika mlima katika taifa la Kenya. Ile ushawishi ulikuwa nao mwaka wa mpaka 2022 ulifika mwisho. Under the United Opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua, yule alianzisha ile mambo ya one term. One term ilianzishwa na Rigathi Gachagua, our party leader, the DCP party leader Rigathi Gachagua. Tumekuwa tukiona kwamba kuanzia miaka ya zamani, hata wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, wewe Kioni ulikuwa kazi yako ni kuattack, kuattack, hata ulikuwa una attack wakati wa Kasongo. Lakini kutoka wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa impeached, badala kwenda kuwashambulia yule ambaye ni Kasongo, siku hizi kazi yako ni kushambulia Rigathi Gachagua. Sisi tunajua kwamba hii Red Wheelbarrow ni project ya Kasongo, na hiyo imedhihirika waziwazi. Kwa sababu jambo moja lazima tujiulize, ikiwa Rigathi Gachagua anaongoza the United Opposition, ako na Kalonzo Musyoka, ako na Martha Karua, ako na Justin Muturi, ako na wale akina Natembeya, they are trying as much as possible kuweza kuhakikisha kwamba 2027 Kasongo ameenda nyumbani. Unapoona watu wanatembea pamoja, ustahili kujiuliza maswali mingi sana. Huyu Kioni tunakuona kwamba nyinyi huwa mnatembea na Kameko, yule Ngunjiri wa Mbogo. Wewe mwenyewe unaonekana ukitembea na wale watu ambao wanapigana na Rigathi Gachagua. Hatustahili kufikiria sana. Sasa mnajaribu kuleta ile kitu inaitwa reverse psychology. Jambo moja ningependa kukuambia Uhuru Kenyatta, umewakosea watu wa Kenya heshima. We thought that Jubilee on Friday wakati mlifanya uzinduzi ya mambo ya NDC, mlikuwa mnakuja kutia nguvu ile the United Opposition. Kumbe badala yake, badala ya kuleta umoja katika United Opposition, mumekuja vita yenyu ni Rigathi Gachagua. I'm telling you the truth, Uhuru Kenyatta. Na usikie siku ya leo. Rigathi Gachagua controls over 11 million votes kutoka maeneo ya Mount Kenya, kutoka maeneo ya Western na Ukambani. The United Opposition right now, they have a total of more than 11 million votes. UDA na ODM, they can only manage 3.2 million votes. Jubilee na hiyo mambo yote na miheheko mingi na hii makelele yote, the most they can do, they can get only 300,000 votes. Sisi tunaambia huyo wheelbarrow nyekundu ya Uhuru Kenyatta, tafadhali may you rethink your strategy. Sisi tulifikiria mnakuja pamoja ili tuokoe hili taifa. Hatujasahau yale mambo yalifanyika wakati wa utawala wako. Hatujasahau mambo mengi yalifanyika, mambo ya Yala River, mambo ya Pandora Papers, mambo ya Eurobond, mambo ya NYS scandals. Mambo mengi ilifanyika. Na hayo yote tuliona kwamba Rigathi Gachagua hata wakati ambapo alikuwa impeached, he will even sought for forgiveness kutoka kwako. Akakwambia nisamehe, tufanye kazi pamoja. Lakini wewe bado unaendelea kuongea mambo ya kumkashifu Rigathi Gachagua. Juzi katika NDC uliongea mambo ya mbuzi yako kuibiwa, ukaongea mambo ya mashamba yako kuchomwa, but we know hiyo mambo yote ilifanyika na Ichung'wa. Ichung'wa mwenyewe he confessed, yeye ndiye alifanya hiyo kazi. Sisi kama DCP tuko imara zaidi. Registration imekuwa ikiendelea Nakuru County na katika taifa la Kenya. We are doing massive registration. Sasa hivi tunaanza kazi ya kuhakikisha kwamba Gen Z, we are targeting around 5 million votes, new votes ambazo zitakuja katika maeneo ya United Opposition. Tafadhali Uhuru Kenyatta, mimi nakuambia kwa unyenyekevu sana, Tulifikiria wewe ni mtu ambaye umesoma siasa, political science, utakuja kuweza kushikana na ndugu yako ambaye amesomea political science, muweze kufanya siasa pamoja. Njama yako ya kufanya kazi na Ruto ili kumwangusha Rigathi Gachagua na the United Opposition haitafanikiwa. Kwa sababu tumeona hata siku ya leo, na ninafurahia Kabando wa Kabando, umemuelezea vizuri sana nini huyo ambaye ni Kioni. Mipango yenyu yote haitafanikiwa. Ikiwa you are receiving money from the Kasongo government, wewe ambaye ni Kioni kuja kuharibia Rigathi Gachagua, hamtafanikiwa. Mambo ya Narok, mnaongea mambo ya Narok. Mimi ni Masai, nimetoka maeneo ya Narok. Ile nomination ilifanyika pale Narok ya DCP, yule candidate alipata ya MCA, he was the right candidate. Hamkufurahi kwa sababu you got a very strong candidate. Sasa mnajaribu kuleta mambo ya reverse psychology, ati kwamba sisi ni watu tunafanya na Kasongo, ati kwamba ati Rigathi Gachagua alitumiwa emissaries ya kwamba watakuja wafanye kazi na Kasongo mwaka wa 2027, wa combine their votes, their nini hizo votes kutoka upande ya mlima, upande ya Western, upande ya Eastern, na waweze kushikana na Kasongo. Haiwezekani kufanya Kasongo, it is the most evil thing that one can do. Sisi tumesema Kasongo ni one term. Sisi tunasema kwamba 2027 Kasongo anaenda kule katika maeneo ya Sugoi, na hata kama ni jela atapelekwa jela kwa yale mambo mengi amefanya. Na sisi tunamwambia our party leader Rigathi Gachagua, usikome kuendelea kutetea Wakenya. Hata siku ya NDC ya Jubilee tuliona vile ulivyokuwa pale Kiambu, ulipokelewa kama shujaa. Na hapo Kiambu ndio pale ambapo ile wheelbarrow nyekundu wanasema ndio headquarter yao. Tulikuona jana juzi ukiwa kule katika maeneo ya Kajiado. Wamasai wamekubali kwamba ni DCP. Tumekubali kufanya na Wiper ya Kalonzo Musyoka. Tumekubali kufanya na Tembea kule Western. Tumekubali kufanya na kina Justin Muturi. Tumekubali kufanya na hao viongozi wote wa United Opposition. Lakini ninaona kwamba nyinyi kama Jubilee na wheelbarrow nyekundu ni kana kwamba mnatumika sasa na serikali ya Kasongo ili muweze kuform an alliance on 2027 mkitumia jina ya Matiang'i. Ndugu yetu Matiang'i, tulikuwa tumekupenda hapo awali kidogo kidogo, lakini sasa unaona umeanza kupotea. Sisi tunasema kama watu wa DCP, we are behind Rigathi Gachagua as our party leader. We are behind Rigathi Gachagua as the presidential candidate wa DCP. Ikifika ndio mwaka huko wa 2026 December ama January 2027, wakae chini na Kalonzo Musyoka, wakae chini na Martha Karua, wakae chini na Kalonzo Musyoka, wakae chini na Natembeya, na wale viongozi watakuwa katika United Opposition waweze kutupatia lineup yao ya kwamba ni nani atakuwa president, nani atakuwa deputy president, nani atakuwa prime minister, nani atakuwa deputy prime minister, nani atakuwa speaker of the National Assembly, na waweze kugawanya serikali hii. Wheelbarrow nyekundu lazima tuambie, hauwezi kuwa una kondoo mbili na mwingine anachunga kondoo 1000 na ufikirie kwamba huyu ako na kondoo mbili ambaye ndiye atakuja kuongoza taifa la Kenya. Rigathi Gachagua saa hii intact ako na zake 7 million votes, 7 intact. Na sasa tunataka kuongeza zingine za Western, za Eastern, maeneo kama yale hapa Rift Valley kama Nakuru na other area regions. Hautaweza kupitia kupata uongozi wa Kenya kama utapitia Rigathi Gachagua. Uhuru Kenyatta, ujue wakati wako uliisha 2022. Sasa ni wakati wa Mount Kenya wa kuongozwa na Rigathi Gachagua. Sisi kama Nakuru County, kura yetu itakuwa 1.3 million votes. Hizo 1.3 million votes zote tunataka kuhakikisha kwamba over 1 million votes zimeenda kwa DCP. Governor wa Nakuru atatoka kwa DCP. Senator wa Nakuru atatoka kwa DCP. Women rep wa Nakuru atatoka kwa DCP. Wabunge kama 10 watatoka kwa DCP. MCAs kama 50 watatoka kwa DCP. Kwa nini? Kwa sababu the wave ya DCP. Tumetoka Molo leo. Watu wanang'ang'ania maforms za kwenda kuregister kama DCP members. Eh? Kesho tutakuwa pale Wakulima Market Nakuru, tuna register members. Kila mahali tuna register members wa DCP. Ijapokuwa hii system ya Kasongo imefanya kwamba hata kuregister imekuwa ngumu, kwa sababu unapoandika DCP wanajaribu kufrustrate, lakini hata kama watajaribu kufrustrate DCP, we are still going to register DCP members kwa sababu DCP is the party. Na wewe Governor Susan Kihika, kwa sababu wewe pia mnashirikiana na Kasongo, ninakuambia kwamba wewe ni one term. Ujue kwamba Dallas, Texas utaenda 2027.
Zile project tunaanza kuzungusha kaunti ya Nakuru ni watu kama kina Gikaria ati huyo ndio atakuwa senator. Unazungusha kule katika Naivasha ati Kihage ndiye atakuwa MP. Unazungusha kule Naivasha ati kule Gilgil kwamba kuna mtu yako fulani atakuwa MP. Hapa katika Nakuru East unatuzungushia Maina Kabura atakuwa ndiye atakuwa MP wa UDA. Kule katika maeneo ya Bahati unatuzungushia Mrembo. Kule katika maeneo yale pale pia katika maeneo ya Subukia unatuzungushia watu kama kina Gashofe. Unatuzungushia watu projects akina Kibora, akina Mutai, akina Ticha, akina Gadhambi, akina ati hizo ndio project tunataka kuoneshana watu zile ambazo umefanya katika kaunti ya Nakuru. Sisi tunamwambia Governor Susan Kihika hata umwage bilioni 10 katika kaunti ya Nakuru. Watu wa Nakuru wamesema hawatazika ndovu na pembe. Hatutaweza kuchinja ng'ombe ikiwa hatujakamua maziwa. Pesa zako zote tutatumia, lakini hutapata kura. Na wale wote wanafuata Kasongo katika kaunti ya Nakuru tunawatangazia kama DCP ya kwamba DCP itachukua the next government, na yale maovu yote mumekuwa mkifanya, msifikirie hatujaona mambo mengi. Land grabbing mlimaliza hata War Memorial Hospital. Tumeona katika mahesabu za serikali kwamba kuna pesa mingi zimeporwa, kuna accounts kama 311 ambazo zimefunguliwa za kupora pesa. Tumeangalia haya mambo yote, mambo ya mabarabara, hakuna barabara zinapitika. Hata juzi tulikuwa Kiptangwanyi, unabeba sanduku mita 200 ndio ufike pale ambapo mnazikana. Shida tupu. Mimi ningependa kuambia serikali ya Kasongo ya kwamba sisi kama DCP, hii propaganda mnajaribu kuleta ya kupigana na Rigathi Gachagua, we are firmly behind Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndio mlima, ndio mlango wa kuingia katika mlima. Kama wewe utapitia kupitia Rigathi Gachagua, forget about the presidency, forget about the MPs, forget about the governor, forget about the women rep, forget about the MCAs. Rigathi Gachagua ndio mlango wa kuingia katika mlima, either in Nakuru County ama taifa la Kenya. Wewe Kioni, mkiwa na Ngunjiri Wambugu na wale ambao mnafanyia kazi Kasongo, tunajua mnalipwa pesa mingi sana. Hata kuna juzi tulisikia serikali ya Kasongo inawapatia 5 million every month ya kufund magari zenyu, ya kuweza kuwapatia allowances ili kwenda kufrustrate Rigathi Gachagua. Lakini hata mtumie pesa kwa njia gani, hii revolution inaenda kuja 2027 ni kama ya Nepal. Serikali lazima itatolewa na wale ambao ni watu ambao wanafuata Rigathi Gachagua na alliance yake ya the United Opposition wataingia katika serikali. Kwa hivyo mimi kama Secretary General wa DCP Nakuru County, I am telling Kioni, cease from attacking our party leader. Na wale ambao wako katika Jubilee, na wewe Uhuru Kenyatta, tafadhali shikilia hizo umbwa zako, those barking dogs. Shikilia hizo umbwa zako Uhuru Kenyatta. Wewe tu heshima tulikupatia mpaka 2022, lakini sasa hii heshima unataka kutukosea. Na ukiendelea hivyo, sisi pia tutakuja kupambana na wewe umundu kwa mundu, na utajua kwamba sisi pia ni mageneral wa Rigathi Gachagua na hatutishwi. Kwa hivyo mimi namwambia Kioni, wewe na hiyo serikali yako ya Kasongo na kina Ngunjiri Wambugu, endeni mkule pesa ya Kasongo, lakini United Opposition chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua 2027 we are forming the next government. Asante.